Kwa majina naitwa Shafii Saidi Rashidi. Mimi ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza. Si tulikuwa darasani tunasoma. Hasa tukapata taarifa kengele ndo imegongwa. Ndo tukaja kuangalia moto ndo ulikuwa umeshaanza kuwaka. Ilikuwa kwenye mida ya saa 3 inaelekea saa 4.
Hakukuwa na mwanafunzi yote katika hilo bweni muda huo.
Kulikuwa hakuna mwanafunzi yoyote aliyekuwa bwenini.
Kwa hiyo vitu vyenu vyote vimeteketea moto.
Yaani hapo vyote vimeteketea moto.
Majina naitwa Zakaria Mkome. Kwanza kabisa kipindi tukio hili linatokea, mimi nilikuwa zangu class kwa ninasoma. Mara tukasikia kengele ya emergency. Ndio mmoja akatuambia tutoke nje tuende pale nje. Kupita tukakuta moto unaanza kuwaka hapo.
Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Ambwene Mwakibete, kamanda wa mkoa wa Mwanza. Bweni hili ambalo limeathirika lilikuwa linajumuisha wanafunzi wa kidato cha kwanza ambao jumla ya wanafunzi hao ambao wanalitumia bweni hili mnaoliona ni 76. Na ndani ya bweni hili kulikuwa kuna vitu vyao yakiwemo madaftari, yakiwemo nguo, magodoro pamoja na vitanda vyenyewe. Kwa hiyo moto ulitokea. Baada ya kufika na kuanza kuzima moto tukafanikiwa kuudhibiti kama unavyoona. Lakini shule ya Bwiru Boys Sekondari ina jumla ya mabweni 11, lakini bweni moja tu ambalo liliathirika na moto, lakini tukafanikiwa kuuzingira huo moto usiweze kuenea katika maeneo mengine. Niseme tu hakuna madhara kwa binadamu, kwa maana hakuna mwanafunzi aliyedhurika wala kuungua wala kupata tatizo lolote, kwa sababu kwa bahati nzuri wanafunzi muda huo walikuwa wako macho na hawakuwa bwenini, walikuwa katika mazingira ya kujisomea. Uchunguzi tayari umeshaanza na tunaendelea kuchunguza ili kuweza kubaini chanzo cha moto. Mpaka sasa hivi bado hatujabaini chanzo cha moto ni nini, ila niwaombe tu na nitoe rai kwa wazazi, watumishi wa shule hii pamoja na wananchi kwa ujumla wawe wavumilivu. Uchunguzi unaendelea ili tuweze kubaini chanzo halisi cha moto huu.
Uhai kama tumekuwa salama, vingine vinanunulika dukani. Kwa hiyo niwape pole, lakini naomba muwe watulivu. Serikali yote iko hapa kuhakikisha kabisa kwamba ndani ya muda mfupi uwezekanao bweni lipatikane, vitanda vipatikane, magodoro yapatikane, walioharibikiwa vifaa vyao tuwatafutie, na kazi ya masomo iendelee. Tumeelewana? Kwa hiyo nimeambiwa lile bweni kulikuwa na wanafunzi 76. Kwa hiyo wanafunzi wale watabakia hapa. Ninapozungumza kuna gari inaleta magodoro ninapozungumza usiku huu. Kwa hiyo nahakikisha mnapata usingizi mzuri katika muda mfupi. Kesho masuala ya mashuka yatapatikana na mambo mengine yatapatikana na taratibu za ujenzi, kila kitu. Kesho naweka kambi yangu hapa ili tuhakikishe tunafanya mapinduzi haraka iwezekanavyo eneo hili liwe salama. Kwa hiyo naomba msiofu, vyombo vya ulinzi viko hapa vinafanya kazi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.